Moyoni watu wasiandike, wote waweke madaftari, peni, nini, kila kitu, wabaki na Biblia tu. Na nikauliza swali, somo la Jumapili tuliojifunza Bible study Jumatano na Ijumaa kwenye maombi, wangapi walirudia lile somo? Hakupatikana mtu hata huyu, hata mmoja. Kwa hiyo ikaonekana tu ni kazi bure. Kwa tunapoyaandika kwenye madaftari, na kusihi mpendwa, rudi tena nyumbani, soma, Mungu atakupa ufunuo. Mimi naweza nikawa nimefundisha hivi, lakini Roho Mtakatifu ni mwalimu wetu tena mkuu. Utashangaa unaona neno fulani, unapata ufunuo katika hilo, halafu Bwana anaendelea kujitwalia utukufu. Napenda nisisitize hapo. Jambo la kwanza, kama unaandika, kwenye kile kipengele namba 5, wafunze watoto kuhudhuria kanisani pale wanapohitajika. Hilo ni jambo la kwanza. Mimi kama mzazi, wewe kama mzazi mlezi, wafundishe watoto kwa habari ya kwenda kanisani, ibadani. Mtoto ajue muda wa Sunday school. Mwamshe mapema, ajue kwamba leo Jumapili natakiwa niende mapema kanisani. Nafikiri kule tulishatengeneza tayari, si ndio watumishi wa Mungu? Nisije tena swali kwamba kule hawatakiwi kwenda. Sasa hapa ni mambo ya kuwafundisha sasa watoto wafanye nini. Hapa sasa walishajua kwamba nikienda kanisani wanafundishwa. Lazima sisi wazazi tuwahimize watoto wetu kwenda ibadani, kwenda kanisani. Wazazi wengine wamewafanya watoto wao kuwa makufuli ya nyumbani. Anaambiwa wewe usiende kanisani, linda nyumba. Ni kweli inawezekana mazingira hayaruhusu, kwamba yamkini hapa tukiacha hivi mazingira hayaruhusu, maana tunaishi mazingira tofauti tofauti. Ikionekana hivyo basi mpeane zamu. Kama watoto Jumapili wameenda, Jumapili ijayo na baba asiende au mama asiende. Hasa tunazungumzia kwa habari ya wamama, kwamba mama na yeye akubali awe kufuli na yeye kwa siku hiyo, watoto wapate nafasi ya kwenda kumwabudu Mungu. Sema amina kwa jina la Yesu. Sio kama nitakuwa naongea kitu kigumu. Tusiwafanye watoto wawe makufuli nyumbani, kwamba wewe bwana mdogo usisali, wewe kaa tu hapo. Na mtoto ni lazima aende kanisani akajifunza maneno ya Mungu. Mpe nafasi mzazi, anapoenda kule kanisani kuna vitu atafundishwa, atapata vitu. Na somo linapokaa akilini usifikiri anasahau. Hiyo njia ataikumbuka hata atakapokuwa mzee. Leo unaweza kukuta watoto tu wanalandalanda, baba na mama wamevaa vizuri. Unakuta asubuhi mama sikongodiko, baba yupo gonga sneki, mmoja amechomoka mwingine huku juu ananyata tu taratibu. Watoto wote wamewaacha nyumbani. Nzuri mbaya? Kule alikowaacha nani anawafundisha? Fikiria. Nimesema kama mazingira hayaruhusu, basi watoto waje wiki hii, wiki nyingine na wewe baki mama, yule mtoto naye atakajifunza maneno ya Mungu. Au kuna wengine wana ibada za asubuhi na jioni kulingana na ukubwa wa kanisa. Baada ya saa 2, saa 2 kamili mpaka saa 4, saa 4 mpaka saa 6. Basi mpeane zamu, lakini watoto wajifunze. Mimi nakwambia mtoto unaweza ukamsimulia habari ya Bartimayo, ukashangaa kafika nyumbani akakusimulia, wewe mwenyewe ile hadithi huiwezi. Anakuambia Bartimayo alikuwa ni kipofu. Unajua watoto, kama kuna mtu yupo karibu aniletee bakuli hapa, anaweza kanikimbiza haraka haraka bakuli. Bakuli tu la kawaida ile. Watoto wanafananishwa, mioyo ya watoto inafananishwa na bakuli ambalo halina kitu. Tunaelewana watumishi wa Bwana? Ndani ya lile bakuli mtoto anaenda nalo shule, anaenda nalo kanisani, popote anaenda nalo, kwa sababu moyo hawezi kuuacha nyumbani.
Hawajafunga shule. Kuna miezi unakuta watoto wamefunga shule. Jamani, muziki unapigwa huko, watoto wanaenda wanakimbiza, watakavyovitoa huko ni hatari. Mungu akubariki. Nitakuwa na somo lingine hapo mbeleni, asante. Kwa hiyo kama anatembea mtoto namna hii, hili bakuli halina kitu, atatembea. Huu ni moyo tayari. Kumbuka ni mtoto, haendi kanisani, ni nyumbani tu. Atajazwa miziki ya kidunia, atajazwa nyimbo zisizofaa, vitu vibaya vibaya ndivyo vitakavyowekwa kwenye ule moyo wa mtoto. Kwa kama Mungu ametupa nafasi ya kujifunza somo hili, watoto wetu katika mioyo yao tulijaze neno la Mungu. Sema amina katika jina la Yesu. Na watoto wanapoenda Sunday school wana masomo yao yanayoendana na umri wao. Vitoto vidogo vinaweza vikaimbisha sifa, vitoto vidogo vinaweza vikaomba kwa sababu vimepewa nafasi, kuliko kuwaacha tu nyumbani kwamba nyie kaeni tu hapo, sisi wakubwa ndo tunatakiwa twende kanisani. Hapana, watoto wanatakiwa wapewe nafasi ya kumjua Mungu, ya kumwomba Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kitu kingine wafunze kuomba. Fundishe kuomba, ni wafundishe kuomba. Kwenye mabano andika maombi. Na hapa ndipo kuna changamoto. Leo watoto wapendwa hawajui kuomba. Akiletewa chakula hapo hajui kabisa, unashangaa na kamata na nawa, akimaliza anakula naondoka. Hata kama ni watoto wanne watano, hakuna atakayemuuliza wewe mbona umekula bila kuomba? Mama, unatakiwa uangalie watoto wanapoanza kula wanaomba, na wanapomaliza kula wanamwambia baba asante, mama asante. Jana kuna mtoto mmoja akusema asante, nikamwambia wewe chakula wewe ndio umekileta. Sema mama nisamehe nimesahau. Akaenda kwa baba, baba asante, mama asante. Unajua vitu vingine tunapata shida pia huku mwanzoni tukawa tuvifanyi. Maombi. Watoto wetu wanajua kuomba. Umewahi kuangalia watoto wa mama mdogo hapo? Tunajua anafunga mwezi mzima. Uongo kweli? Mwezi mzima anafanya nini? Wewe mtoto wa kwako mlokole anafunga? Tuambizane tu ukweli. Watoto wetu jamani huko majumbani wanafunga? Sio yale ya kuhimiza himiza. Ijumaa iliyopita mimi wangu inafika mahala wanafunga kwa lazima. Nasema leo Ijumaa ni maombi. Hakuna kuwasha jiko hapa nyumbani. Huyu wa darasa la kwanza wiki iliyopita alifunga mdogo miaka 6. Na aliwahi kufunga akiwa na miezi 6. Siku ya unajua wamesemaje? Tumefika nyumbani wakawa wanapiga piga story. Wanasema unajua Elisha mwingine, unajua Devi, unajua Eric, unajua Elias. Mtoto wa mchungaji au mchungaji. Wanapiga piga story zao, nikalisikia hilo neno. Nilipolisikia nikawaita ile jioni. Nikasema nimesikia mnasema mtoto wa mchungaji au mchungaji. Mnataka muwe kina nani nyie? Kuwa mchungaji haimaanishi kwamba ukahubiri madhabahuni. Unaweza ukawa kule shule, ukawa ushuhuda, ukawa mtaani, ukawa ushuhuda mzuri. Unaposema wewe mtoto wa mchungaji sio mchungaji, unataka uwe jambazi? Unataka uwe kibaka? Unataka uwe mlevi? Unataka uwe nani? Naomba kila mmoja hapa anijibu, wewe unataka uwe nani? Mmoja sema mimi nataka niwe rubani, niwe sijui nataka niwe engineer fulani. Kule tena ile mada wakahama. Unajua nilichokifanya? Nilisema msinitanie. Ijumaa ijayo hamna kula wala kunywa. Mimi nawapeleka madhabahuni. Mungu afute hii kauli mlioiweka kwenye mioyo yenu. Na ifute hiyo kauli, na sifuti hivi hivi, ni maombi. Na tunafunga na kuomba. Wewe miezi 6 utafunga masaa 6. Yaani lisali moja unalipia mwezi mmoja. Wengine wadogo akafika saa 8, wengine wale 6, saa 7 utakapotoka shule. Saa 7 wewe ndio utafungulia. Lakini hao wengine darasa la 4, darasa la 7 wote mtafungulia jioni saa 12. Huyu mdogo nikamuuliza, hivi unafunga kwa kumaanisha? Na kuna kipindi yeye mwenyewe anasema, mama leo mimi sili nafunga. Anafunga masaa machache. Mungu anaiona ile nia yake. Nikamuuliza, unafungia nini? Nini utaombea? Hebu kuna mtu niambie mwanangu. Sema mama, alitaja mahitaji magumu mpaka mwenyewe niliogopa. Unajua alisema nini? Alisema mama, hitaji la kwanza nitaombea ndugu zangu. Ndugu zangu kwenye familia, Mungu atusaidie. Mtoto mdogo, Mungu atusaidie na sisi kwenye familia yetu. Nitaombea ndugu zangu. Hitaji la pili mama, nitaomba Mungu anisaidie katika masomo yangu. Nifanye vizuri, maana kuna mtoto mmoja ananisumbua. Yule mtoto nataka nimpite mama. Nasema si kwamba nakusumbua, na wewe jitahidi usome. Sema mama najitahidi, yupo mmoja tu ndo naona ananipita huyu. Ndio nataka nipambane naye mwaka huu. Ndio hitaji langu kubwa kwa Mungu. Mungu anisaidie katika masomo yangu. Hitaji lako lingine, sema hitaji langu la tatu, naomba Mungu aliongeze kanisa. Tuwe washirika wengi. Mtoto mdogo nikashangaa. Sema mahitaji yako yameisha. Ah mama, bado moja. Lingine ni nini? Mama, tutaombea na wagonjwa. Najua kuna watu wanahangaika. Mama, kuna watu wanapata shida. Mama, nitawaombea. Na nikamwambia utakapotoka shule, ingia chumbani mwako, nenda uombe. Na ukikisha haya mambo uliyoyatamka, uombe Mungu akusaidie. Mimi nakwambia kupitia yale maombi Mungu atafanya. Ilikuwa ni Jumatatu iliyopita. Usifikiri Mungu atamwacha hivi hivi yule mtoto. Kipindi sijavuta umeme pale kwangu, watoto walikuwa wakianza kuomba ile ibada ya jioni. Unaona wadogo wadogo hawajui kuongea vizuri. Baba, katika jina la Yesu, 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 tunakuomba tupate na umeme na kile kidudedude cha kule juu, kile wanachowekea umeme, kile kinguzo kile, kile chuma kile. Mungu na chenyewe mpe baba hela, apate hela nyingi atuletee umeme, tupate na CCTV na kile cha kusogeza sogeza, ndio remote hawaijui, ni wadogo sana. Kile cha kusogeza sogeza, Mungu umfungulie baba apate pesa na sisi tuwe na TV ya kwetu. Mungu aliwajibu maombi yao, kila walichokiomba kipo. Haleluya! Maombi ya watoto yana nguvu, yanapenya. Sasa tunawafundisha watoto wetu kuomba. Ninapozungumza namna hii, watoto wako wanafunga au tunazidiwa na watoto wale wengine kule? Watoto wao wanafunga ili wapate nguo sikukuu, lakini wanao unapowafundisha kwa habari ya maombi, usiwafundishe kwamba watapata nguo, usiwafundishe kwamba watafuturu chakula kizuri. Hapana, waambie kwamba mnapoomba Mungu anawasaidia, mnapoomba Mungu anawapigania. Hata usiku unapolala wachawi hawawezi. Siku moja nikamsikia mmoja anamwambia, wewe unalala bila kuomba. Mama alishasema wasioomba wote ni mboga ya wachawi. Kwa utashangaa leo wanakupiga mpira usiku kama hujaomba. Huyu mwingine anafanya mitihani, anamsikia alile asubuhi asubuhi, mimi bado nimelala. Baba, katika jina la Yesu naomba unisaidie napokwenda kwenye mitihani, peke yangu siwezi. Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, hii akili yangu ifungue. Anapiga piga kichwa, ni mtoto mdogo. Kwa namna gani tunapowafundisha namna hii, wanajua katika maombi iko nguvu, katika maombi kuna msaada. Watu wengi waliokuwa waombaji Mungu hakuwaacha. Watu waliokuwa waombaji, Yeremia alikuwa ni mwanaume, lakini alifika mahali akasema, natamani kichwa changu kingejaa maji ili niweze kulilia Yerusalemu.
Wewe si